Mpaka kufikia sasa ratiba ya kuuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi imetoka. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa taarifa hii usiku wa leo wa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa ratiba hiyo ambapo wananchi wote wataruhusiwa kuuaga mwili huo.
Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, kama tulivyojulishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi amefariki jana tarehe 29 mwezi Februari mwaka huu 2024 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena. Kwa masikitiko makubwa, naomba kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa pole kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na familia na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa wa kitaifa kwa kiongozi wetu mpendwa. Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, kufuatia msiba huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza maombolezo ya siku 7 na bendera kupeperushwa nusu mlingoti kuanzia leo tarehe 1 Machi 2024. Katika kipindi hiki cha siku 7 za maombolezo, taifa litaungana kwa pamoja na wanafamilia katika maombolezo na mazishi ya kitaifa yatakayofanyika huko Unguja, Zanzibar kwa ratiba ifuatayo. Ijumaa ambayo ni leo tarehe 1 Machi 2024 kuanzia saa 3 asubuhi milango ya uwanja wa Uhuru itakuwa wazi kwa ajili ya wananchi kuingia kwa ajili ya maombolezo. Kuanzia saa 4 asubuhi viongozi mbalimbali kuwasili uwanja wa Uhuru kwa ajili ya maombolezo ya kitaifa na kuaga mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi. Kuanzia saa 5:30 asubuhi mwili wa hayati mzee wetu Ali Hassan Mwinyi utaondoka nyumbani Mikocheni kuelekea msikiti mkuu wa BAKWATA uliopo Kinondoni, ambako Sheikh Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali ataongoza swala ya Ijumaa pamoja na taratibu zote za kidini. Kuanzia saa 8 mchana leo mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi utaelekea uwanja wa Uhuru. Kuanzia saa 8:30 mchana dua na maombi kutoka viongozi mbalimbali wa dini zitaanza. Salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi mbalimbali nako pia zitapata nafasi. Viongozi na wananchi mbalimbali pia watapata nafasi ya kutoa heshima ya mwisho. Na kuanzia saa 11 jioni mwili wa hayati Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi utaondoka uwanja wa Uhuru kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kwa safari kuelekea Unguja, Zanzibar. Na kuanzia saa 11:30 jioni wananchi wa jiji la Zanzibar na maeneo mbalimbali ya Unguja watapokea mwili wa hayati mzee wetu Ali Hassan Mwinyi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume na kuelekea nyumbani kwa marehemu. Tarehe 2 mwezi huu wa Machi, ambayo ni siku ya Jumamosi, kuanzia saa 12 asubuhi milango ya uwanja wa Amani itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi ambako shughuli za kitaifa zitafanyika. Na kuanzia saa 3 asubuhi viongozi mbalimbali wataanza kuwasili uwanja wa Amani kwa ajili ya maombolezo ya kitaifa na kuaga mwili wa hayati mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Na kuanzia saa 4 asubuhi mwili wa hayati mzee wetu Ali Hassan Mwinyi utaondoka nyumbani kwa marehemu na kuelekea uwanja wa Amani. Na kuanzia saa 5 asubuhi dua na swala kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kidini wataanza, watapewa nafasi ya kutoa salamu Saa 5:30 asubuhi salamu za rambirambi.